Mwimbaji mmoja akasema
One singer said, in the olden times,
zamani zile, sitaogopa, sitafadhaika, yuko na. Uoga ulionao
your fear
na mafadhaiko ulionayo ni alama tosha ya kwamba hauna uhakika kama Yesu yuko na wewe.
and your frustrations is enough sign that you are not sure that Jesus is with you.
Unajua kutokumjua Yesu ni kitu cha hatari sana.
Do you know, not knowing Jesus is so dangerous.
Wale majamaa walianza kupigwa na upepo
Those people, they started hit by strong wind, wind, wind.
katikati ya bahari.
Amidst the ocean, Jesus was asleep.
Yesu akawa amelala, hana mpango, anawachora tu katika roho.
He had no plan at all. He was just looking at them with the spirit.
Yesu akilala hapo ukamwona amelala, imaanisha amelala, yule ni Mungu, na macho yalikuwa yanawaona namna wanatapatapa.
If you see, so that is God, and his eyes saw them the way they were struggling.
Akawaangalia namna majamaa wanachukua mamitungi wanamwaga nje,
He looked at the way they were struggling to take the water out of the canoe.
yeye ndo anavuka,
He was there in the boat, sleeping and snoring, snoring.
yani ndo anakoroma kabisa, anaendelea kukoroma.
He continued to snore.
Wanashangaa hichi ni kitu gani?
Because what the man of this?
Hii ni nini?
What is happening here?
Hiki ni kitu gani?
What is this? Jesus was there, snoring.
Angalia maandiko yanasema wao wanakuwa frustrated.
See what the Bible said.
Ndio maisha ya kanisa la sasa.
Wale wamefadhaika, that's the life of the present church.
Yesu yuko kwenye boti anakuangalia tu namna uko frustrated, namna umefadhaika, namna umekata tamaa.
Jesus is the boat. Is looking at you. The way you are frustrated, the way you are frustrated, the way you've given up.
Hao majamaa wanasema sasa hili lijamaa ni lijitu la namna gani?
These guys are saying, this man, what the man of man is he?
Akamfuata akasema, wewe Bwana, si kitu kwako, si kitu kwako.
That Lord, don't you care that we are perishing? Don't you?
Unaona hawa majamaa wanasema si kitu kwako, tunaangamia.
You see what they are saying? Don't you care that we are perishing?
Wameona kitu kikubwa, wamefadhaika, wameogopa, kwa sababu walifikiri wako wenyewe, lakini Yesu alikuwa kwenye boti.
They saw that is a big thing. They were frustrated. They were afraid because they thought they were alone. But Jesus was in the boat.
Kuna watu wengi Yesu yuko kwenye maisha yenu, lakini inabidi mumwamshe, muondoke kwenye kukata tamaa, muondoke kwenye kuchoka, muondoke kwenye kila hali na mazingira yanayovunja moyo,
Many people, Jesus is in your life. But you're supposed to wake him up to get that out of giving up. Get out of getting tired. Get out. Get out of any situation that will break your heart.
maana hicho ulicho nacho si kitu kwa Yesu.
Because that you have is nothing to Jesus.
Masuka brakatai, nasema unachopitia si kitu kwake.
I'm saying, what you are passing through is nothing to him.
Hawa majamaa wakukosea, wanasema si kitu kwako kwamba sisi tunaangamia.
These people were not mistaken. They said, don't you care that we are perishing?
Huo ugonjwa ni nini mbele za Mungu?
What a sickness before God.
Huo maskini ni nini mbele za Mungu?
What is it? What the poverty before God?
Huko kutokuolewa ni nini mbele za Mungu?
What that being single is before God.
Hayo magonjwa, kutokuwa na kazi, biashara kukataa, watoto kuharibika ni nini mbele za Mungu?
The sicknesses, not having job, business being bankrupt, children, what is it before God?
Anasema si kitu kwako.
He says, don't you care?
Kwa tafsiri nyingine, tafsiri walioipata, wanachopitia wao si kitu kwa Yesu.
It means what they got is what they're passing through, nothing that's concerned Jesus.
Walichokiona, waliona ya kwamba wanachopitia si kitu kwa Yesu.
What they saw that what they were passing through did not concern Jesus.
Na wanamwambia si kitu kwako kwamba sisi tunaangamia.
They said, don't you care that we are perishing?
Yesu akatoka, akaamka.
Jesus got out and Jesus woke up.
Namuomba Yesu aamke kwenye maisha yako.
I pray Jesus to wake up in your life.
Hebu toka kwenye hali ya kuumia moyoni.
Get out of your pain in the heart.
Ondoka kwenye hali ya mafadhaiko ya moyo.
Get out of the frustrations of the soul.
Samehe waliokukosea.
Forgive those who offended you.
Achia waliokuumiza.
Let go people who pained you.
Achia kila hali ili Mungu akusaidie.
Let go every situation for God to help you.
Mungu yuko tayari kukusaidia.
God is ready to help you.
Mungu yuko tayari kukupigania.
God is ready to fight for you.
Mungu yuko tayari kukuinua.
God is ready to lift you up.
Mungu yuko tayari kukufanya mfano kwenye familia yenu.
God is ready to make an example in your family.
Biblia inasema Yesu akaamka,
I say Jesus woke up and rebuked the wind
akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza.
and commanded the ocean, calm down.
Tafsiri nyingine, bahari ilikuwa inaongea.
What means that the sea was talking.
Ambacho wanafunzi hawakuweza kukiona ni sauti ya bahari,
That the disciple did not see was the sound of the ocean that Jesus saw.
ambacho Yesu akakiona. Akasema nyamaza na utulie.
He said, keep calm and be calm.
Upepo ukakoma, kukawa na shwari kubwa.
And the wind stopped. There was a great calm.
Kuogopa kwako ni tafsiri ya wazi haujamjua Yesu.
Your fear, it means you have not known Jesus.
Kukata kwako tamaa, Kuumia kwako, kuvurugikiwa kwako, kuona kwako ndio mwisho.
You are giving up. Your pains, being heartbroken, And seeing that is the end of you.
Tafsiri ya wazi, haujajua Mungu ni Haujajua uwezo wa Mungu.
That means openly, you don't know who God is. You don't know the power of God.
Si kitu kwako kwamba sisi tunaangamia?
Don't you care that we are Perishing?
Si kitu kwako kwamba sisi tunaangamia?
Don't you care that we are Perishing?
Si kitu kwako.
It does not concern you.
Ndugu zangu, hicho unachopitia si kitu kwa Yesu.
My friends, that which you are passing through is nothing to Jesus.
Anachotaka tu ni ujue ya kwamba yupo hapo na wewe.
What Jesus wants for you to know that He is here For you.
Ukishajua namna hii huwezi kukata tamaa.
When you know like this, you cannot give up.
So nafsi iliyo naswa, nafsi iliyofungwa inateswa na uchungu,
So the soul, the soul that is trapped, the soul that is tied, is afflicted by pains,
inateswa na mafadhaiko,
is afflicted with the frustrations, is afflicted with Giving up.
inateswa na kukata tamaa. Ni kweli hakikuwa kitu kwake,
Truly, it was nothing to him.
Maana walikuwa frustrated, Walikuwa na mafadhaiko, Walikuwa na uchungu, Walikuwa na kukata tamaa.
Kwa sababu walikuwa wamefadhaika. They had frustrations. They had bitterness. They had given up.
Yaani ilifika mahali hadi wamuite Yesu ndo wameona ndo tunakufa sasa.
It came to a point when they called Jesus, they saw they were dying.
Hayo ndo maisha mengi ya Wakristo wetu.
This is the life of many Christians.
Huwa tunamkumbuka Yesu tukikwama,
We remember Jesus when we are stopped.
Baada ya bidii zote kuonekana
After all our effort, seen in vain.
Hazina matokeo, ndo unakumbuka maombi.
They are in vain. So remember prayers.
Ukishaambiwa una kansa unaanza kukimbia madaktari na madaktari na madaktari.
When you are told you have cancer, you start running from one specialist to another specialist.
Wakisha kuambia haiwezekani tena,
When they, when they tell you it is impossible,
unakumbuka yasiyowezekana kwa wanadamu,
you remember things which are impossible to men, to God all are possible.
kwa Mungu yanawezekana. Unasahau ya kwamba ungetakiwa umkumbuke Mungu tangu alivyokuambia.
You forget you are supposed to remember God from the moment they told you that.
Siwezi kuambia ni watu wangapi ambao niliwaombea kansa in a early stage na nikawaambia hii kitu imeisha, usijihusishe tena na hayo mambo. Ni wazima mpaka leo, na wakaenda wakapimwa na ile kansa haipo.
I can't count the number of people whom I told them about cancer from the early stage of their cancer.